Kwa nyendo za jamii mbalimbali kumekuwa ndio uhalisia wa maisha ya kisasa, na huenda ni kutokana na kisomo ambapo watu wa jamii mbalimbali huchanganyika. Ndio maana kila Mkenya siku hizi anaweza kuhusika katika desturi za jamii tofauti. Katika kaunti ya Garissa, kina mama wa jamii za wafugaji wameanza kuwa wavuvi wanaoamkia shughuli hiyo kila siku. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf aliandamana nao hadi mto Tana na hii hapa taarifa yake.
Kwa kawaida mke wa mfugaji ana wajibu kubwa wa kutekeleza shughuli za kinyumbani, sio kukama ng'ombe, mbuzi au hata ngamia na kujenga manyata, bali na kusaidia wakati wa kuhamisha mifugo kwa malisho mapya. Lakini kundi hili la kina mama limechukua mwelekeo tofauti kabisa wa kuwa wavuvi. Itikadi yao inaamini anayefanya uvuvi ni fukara, ila kina mama hawa hilo haliwahusu sikio wala ndewe.
Unaona samaki sasa?
Kwenye mto Tana kila mmoja hapa anatumia kila wezalo kupata samaki. Lakini je, ni nini kilihamasisha ari ya kushiriki uvuvi?
I came to learn so many things because we are people who move one place to another place. But today we decided this life of moving from one place to another place is a problem. Let us settle at the riverside because we live along the river on the other side in Garissa, and we need to teach our women to know how to do.
Kati ya wanawake hawa wane hakuna aliye na ufahamu wa jinsi ya kushika samaki, ila mmoja wao aliyezuru Kisumu miaka ya awali.
Because wanawake wengi kwa hospitali utaona wote damu zimeisha, hakuna white meat wakulangi wanawake wa Somali tena especially wakiwa na pregnant ama wakiwa breastfeeding yote. Sasa tumejitolea hivyo kwamba sasa tunaingia mto wetu tupate important sasa kutoka mto hii.
Baada ya saa kadhaa ndani ya maji, kila mmoja amefaulu kupata angalabu samaki moja. Kwa mujibu wao, sababu kuu ya kujipata ndani ya mto Tana ni baada ya ushauri wa madaktari. Kibarua sasa ni jinsi ya kuwapika samaki hawa. Baada ya mto Tana, tuliandamana na baadhi yao kuona jinsi wanapotayarisha samaki kwa kuwa ni mara ya kwanza. Kilichotushangaza ni mwanamke huyu kutaka kuongeza ladha zaidi kwa kutumia maziwa.
Najua saa ingine hata nafikiri nijua zamani ujuko wa samaki, nafikiri hata kupiga maziwa wa. Lakini saa hii anafundisha ile mama anamwambia usiweke maziwa. Mimi naambia sawa.
Kwa gumzo ya kichini chini, watoto wanastaajabu kinachoendelea hapa. Hatimaye mapishi yamekamilika. Kibarua sasa ni jinsi ya kuwala samaki hawa.
Haki ya Mungu, kulikuwa na mfupa nimeingisha mdomo. Hebu nijaribu.
Kwa kuwa ni mara ya kwanza watoto wamejitenga, ila mama yao anapigia kurunzi kufanya mtindo huu kila mara.
Hapana, na biashara business. Iko na biashara, nataka kufungua mahali kubwa, wanawake yote wakuja afanye kazi. Biashara business. Sisi akuje nini? Unajua zamani hujui faida yake, lakini sasa najua faida yake.
Wataalamu wanakariri ulaji wa samaki una manufaa mengi kwa binadamu. Ama kweli kila mlo una walaji wake. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.